Ambacho naweza kusema ni kwamba tulikuwa na siku mbaya kazini. Of course timu imecheza, ilikuwa in out kwa maana ya kucheza nje ya maelekezo na makosa ambayo tumetengeneza kwa maana fouls ndio zimetugharimu. Kwa hiyo niwapongeze JKT kwa hiki ambacho wamekipata. Nafikiri bado tuna kazi ya kufanya kiwanjani, kwa maana kwamba ukiona timu inacheza vile nje ya maelekezo yako, kwa hiyo kutakuwa kuna shida kwa maana mchezaji mmoja mmoja, kwa hiyo utafanyia marekebisho kwa ajili ya mechi zijazo.
Kilio kikubwa kwa Yanga Princess ni pamoja na ubingwa. Mwalimu, umerejeshwa kwenye benchi la ufundi baada ya kuwa pembeni kwa muda kidogo. Msimu huu unawaahidi nini wanayanga? Wakuvumilie, wakupe muda ufanye usajili, uboreshe timu, ama utapambana na utaendelea kupambana?
Kwanza nimerejea kwenye timu kwa maana kuja kwenye timu mpya, kwa sababu asilimia wachezaji waliondoka takriban wachezaji 15. Kwa hiyo naweza kusema ni timu mpya. Pressure ambayo ipo ni kwamba unashindania ubingwa huku unaijenga timu, ndio pressure ambayo ipo, lakini watu wanapaswa kuwa wavumilivu. Kujenga timu sio kama ajali, kwa maana unalala unaamka unakuta timu nzuri. Makosa kama ambayo tunayaona, nafikiri ni muunganiko wa timu. Ukiangalia pia tunajenga timu kupitia wachezaji wengi wapya ambao hawajuani. Tuna almost miezi mitatu kama sio mitatu, mitatu na nusu tangu tumeanza kuwa pamoja. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni matokeo mabaya kwa timu, matokeo mabaya kwetu sisi pamoja na mashabiki, lakini hatupaswi kufa moyo. Tunapaswa kuendelea kujenga timu na kuwa pamoja, kwa sababu tutakuwa na kesho nzuri ambayo tunaijenga leo.
JKT amekuwa ni mpinzani wa aina gani kwako? Ni mechi mfululizo amekuwa akikufunga.
Unapozungumzia timu bora kwa upande wa wanawake, nafikiri JKT ni timu mojawapo, kwa sababu kwanza ishachukua ubingwa zaidi ya mara mbili, na ukiangalia ni timu ambayo imekaa pamoja, ina local players wengi ambao wanafanya kazi pamoja kwa muda mrefu, wengi wao pia wanacheza national team. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengwa kwa muda mrefu. Hatuwezi kufananisha na JKT kwa sababu ni tunazungumzia tu kwa sababu sisi ni wakubwa, kwa sababu ni Yanga, lakini ukiangalia kwa uwezo wa timu kiwanjani, kwa maana mchezaji mmoja mmoja, bado tuna kazi ya kufanya kama timu kuhakikisha kwamba tunafikia level nzuri ambayo inaweza ikatutambulisha sisi kama Yanga.
Asante mwalimu.